Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa naende, si ndo mpira maisha yake. Aliondoka Chama, atakuwa yeye naye. Akienda naende, kila mtu unajua kashatumikia miaka mingi akupata mafanikio, labda kule anapokwenda atapata mafanikio. Kwa sababu kama malengo yake kwenda kucheza nje na kuwa mchezaji mkubwa, inaweza huku alipokaa miaka 11 hajafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu kamuonyesha labda, bwana, nyota yako nenda pale Ngogwe utafanikiwa. Sasa kama anakwenda na aende. Sasa mimi namkalalia nini? Wachezaji wako chungu mzima, unaweza na Simba ni timu ya vipaji, wote wanajua. Kwa hiyo wanaweza kuya kwingine. Kwa hiyo ina maana Mohamed Hussein sio kwamba amepungua kiwango, anacheza vizuri. Kwa hiyo wataenda kutuwakilisha vyema kwenye mashindano ya kimataifa.
Tumalize na swala la Taifa Stars. Hemedi Morocco amekuwa akilia sana, nanyi mashabiki mmekuwa mjitokezi. Nini mnamwahidi Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars, kwa kuhakikisha anapokuwepo nanyi mnatia maguu?
Hakika kwanza mimi naamini ili mashabiki wajitokeze sana, wakione kitu, nuru waione, kwa sababu hii nuru kwamba nyota nzuri ionekane nyuma, matokeo, kwa sababu nyuma huko ilikuwa watu wanasusa, alafu unawaona wanakuja wanasusa, kwa sababu mashabiki wengine waliokuwa hawana uvumilivu kwenye mpira wanaweza wakawa wamezungumza ili timu yenyewe inafanya hivi, haiwezekani.
Nuru kimaanisha nini? Yaani matokeo.
Mtu anakuwa hata kikosi kinachopangwa anakikebei, yule mwingine asiofuatilia mpira sana, lakini mpira mbinu zote anazo mwalimu na wachezaji wake, anavyopanga, ana treni na wachezaji, anajua mchezaji huyu ananipa nini, huyu ananipa nini.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi mashabiki kazi yetu sisi ni kusupport tu, umeona? Sasa ikiwa tuna mambo hayaendi, kwa hiyo mimi nina hakika kabisa kama tunakwenda kufanya vizuri basi inshallah mashabiki watajaa 60,000 kila tutakapocheza kwa Mkapa na visiwani Zanzibar.
Tiketi ni shilingi 2,000. Kuna ahadi yoyote utawanunulia mashabiki wa Taifa Stars tiketi?
Inshallah kama wapo, inshallah waliokosa tiketi wanifate tu kwenye ukurasa wangu Mzaramo_Simba, wanifate mimi, wana nataka tiketi nitamnunulia. Kwa hiyo hata wakija 50 nitawanunulia, kama wakija 200 nitakosa, nitatafuta watu wangu wa karibu kina Salimu Abdalla Mahana, Mau Kigamboni, mzee wa bandari, hao wote nitawakusanya, watahakikisha wananunua.
Inshallah. Kwa jitihada za viongozi wetu wamehakikisha michuano ya CHAN inafanyika katika nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Tumepata bahati ya kwenda kufanya mchezo wa ufunguzi, tunacheza dhidi ya Burkina Faso. Hizi hamasa kwa upande wako kama shabiki wa Stars umezipokeaje, lakini wito wako kwa Watanzania wote kwenda kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza naona leo hatukuja wengi, labda wako wengine taarifa hazikuwafikia vizuri au hawakujipanga, imewafikia late.
Ndio. Ndio.
Umeona, lakini naamini mashabiki wote nguli kwanza wa mpira tunapenda timu yetu ya taifa.
Ndio.
Tulipotoka huko kulikuwa na tabu, lakini tunapokwendea sasa hivi tunaiona sasa mwanga unakuja wa sisi kuweza kufurahi.
Ndio.
Hatukutegemea chani leo tutakuwa tunafungua sisi panzia, lakini tutacheza tena hapa kwetu, hiyo hatukutegemea.
Ndio.
Sasa hii ni fursa adhimu ya kuweza kuhakikisha Watanzania wote wanaopenda mpira. Sasa hivi Tanzania wanapenda mpira kweli kweli, wadada, wa mama na wabibi. Kwa hiyo kuhakikisha tunaungana na kuisapoti timu yetu, Mungu atatujalia inshallah tutaweza kufika mbali.
Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa Novemba 2024, tukaandika rekodi ya kuwajaza takriban mashabiki 60,000 tukiwafunga Guinea na kufuzu katika michuano ya AFCON 2025. Mmejipangaje kama mashabiki wa kuhakikisha dimba la Benjamin Mkapa linajaa na mnakwenda kuisupport Taifa Stars wakicheza dhidi ya Burkina Faso?
Mpaka unaniona niko hapa mimi, lakini yuko msemaji wa Asali, lakini yuko Kisugumikoi, naamini kina mwalimu Yanga, Daudi na Godi Yanga na wengineo hawajafika.
Ndio.
Naamini kwamba taarifa imewafikia ikiwa late. Kama sisi tupo, naamini na wale wote wanaotufuatilia sisi tunaweza kuijaza mara mbili yake. Kama siku zile tulijaza 60,000, basi sasa hivi watu watakosa, kwa sababu ni siku ambayo nzuri. Kwanza tunafungua sisi pazia. Sasa wewe kama unapenda mpira unafanyaje? Kama unaenda Ndondo Cup wanajaa, sijui kwenye mashindano mengine watu wanajaa.
Ndio.
Kwa nini tusije kuijaza Lupato na timu yetu ya taifa? Naamini tutaenda kujaza, na ukiangalia timu yetu sasa hivi mara kwa mara inakuwa ikifanya vizuri, inatuonyesha nuru kwamba inakwenda kuonyesha kitu.
Ndio.
Kwa sababu hata kukaa ile zamani tukicheza makundi hatufiki.
Lakini sasa hivi unatuona mpaka tunaenda mbali, basi na hakika kwamba nyota inakuja. Vijana sasa hivi wanajituma zaidi na zaidi, wataenda kutuonyesha kitu. Kwa hiyo mashabiki tunahitajika tujae kwa wingi ili kuwasapoti kwenda kukiona kile kitu tunachokipenda, kwa sababu siku zote watu wanasema kipende chako. Kile cha kwako ndio kitakupa furaha, iko cha mwenzio baada ya chako kukiona akifanyi chochote ndio utakipenda cha mwenzio, lakini chako kwanza. Naamini timu yetu sasa hivi wachezaji wa timu ya taifa wanajituma kwa 100%. Kwa hiyo naamini wa mashabiki tutaenda kuwasapoti kwa nguvu kubwa kabisa.
Faida ni ipi hasa kupewa mchezo wa ufunguzi? Mshindi wa tatu utapigwa pale Uganda Kampala, lakini mchezo wa fainali utapigwa pale Kenya. Tumepata mchezo mwingine huu wa ufunguzi katika michuano ya kimataifa. Nakumbuka 2023 kama itakuwa niko sawa, Simba alipata nafasi ya kufungua michuano ya African Football League.
Hii ndio inakuja nyota njema ya kuitangaza Tanzania yetu kwenye jambo la soka. Kwa hiyo hii ni fahari kwa mashabiki wote. Tunaona sasa na sie kidogo tunaonekana kwenye ulimwengu wa soka, sie nani? Kama unakumbuka zamani tulikuwa sie wote, hata tukiingia timu zetu za hapa Tanzania tulikuwa tukienda hatutegemei kufika makundi, lakini sasa hivi unaona tunakwenda mpaka robo fainali. Kwenye mashindano haya ya shirikisho wote tumefika mpaka fainali. Kwa hiyo hii ni nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa hiyo tukiendelea kusapoti, lakini tunawaomba wachezaji wajitoe kwa hali zote, na wale watoto ambao wako kwenye under 17, under 20 basi wajitahidi, kwa sababu tutakuja kuwategemea baadaye. Kwa hiyo hii neema tunaiona leo sisi, babu zetu hawakuiona. Kwa hiyo inatakiwa sasa na sisi tuione zaidi na zaidi, ili hivi vizazi vinavyokuja vifanye vizuri kwenye haya mashindano.
Ukiwa kama shabiki wa Stars leo, Taifa Stars iko dimbani dhidi ya The Cranes Uganda, ambapo wanakwenda kucheza michuano ya CECAFA. Wito wako ni upi hasa na maandalizi yao pengine mnayaonaje kuhakikisha kombe linabaki nyumbani la CHAN?
Tunachohitaji tu mashabiki, wachezaji wakatupiganie vizuri, lakini na sie mashabiki tucheze pati yetu, viongozi wacheze pati yao, mashabiki tucheze pati yetu. Kwa hiyo kila mtu akicheza pati yake, na hakika tunaenda kufanya vizuri.
National team ina wachezaji wengi, wachezaji ambao wanawakubali sana Mzaramo ni nani na nani?
Wachezaji wote na wakubali mimi. Ukiangalia wachezaji wote na wakubali kwa sababu wanafanya vitu. Dickson Job namkubali lazima. Abdurazak Hamza kama na yeye amenani ndio vile mgonjwa, lakini ukija Baka anafanya vizuri. Unaona kabisa baadhi ya wachezaji wengi wanafanya vizuri, unawaona wanapambana. Kwa hiyo huwezi kuwataja kwa mmoja mmoja, wachezaji wote wanapambana, kina Mohamed Hussein wote wanafanya vizuri, lakini kina Faisal Salum unaona wanafanya vitu vikubwa.
Mapenzi kumbe yapo kwa Mohamed Hussein bado?
Sasa si mwana soka yapo, kwani aliondoka? Hebu labda urudie tena, yaliondoka?
Pengine.
Kwa nini? Labda tuzungumze hapo, kwa nini kidogo useme.
Huenda akaenda kwa majirani zenu Young Africans.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.